Sisi Dodoma tunayo vipaumbele kwa ajili ya kukuza uchumi wa mkoa. Ni wazi tunajionea uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu ameufanya mkoa wa Dodoma. Huenda ni kati ya mikoa ambayo inaweza kushuhudia fedha nyingi zilizoingia. Miradi ya kimkakati kwa ajili ya hiyo sura ya makao makuu, lakini pamoja na miradi mingine ya huduma za kijamii. Lakini Mheshimiwa Rais kuwekeza vile ni kutamani sasa watu wengine zikiwemo taasisi kama hizi, sekta binafsi na wengine sasa waje waweke vile huduma ambazo zinatakiwa sasa zikamilishe mji wa Dodoma kuendelea kuwa operational kwa ajili ya makao makuu. Kwa hiyo mimi leo ninaposhuhudia NSSF mnakuja kuwekeza kitu cha namna hii, naona nyie ni waelewa wa haraka sana wa kumwelewa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pia nimeona hapo kutakuwa na kumbi za mikutano. Kwa hiyo ni wazi sasa nyie mnaenda kufikisha dhamira ya Mheshimiwa Rais mahali pake, kwa sababu hiki mnachokifanya hapa kitawezesha mikutano ile ya kimataifa kufanyika katika mkoa wetu wa Dodoma kwa standard zile zinazotakiwa. Niwashukuru sana, niwapongeze sana. Mheshimiwa Rais akienda nje analeta wawekezaji. Wawekezaji wale ni sekta binafsi. Sekta binafsi ni NSSF, sio shirika nyingine la mfuko wa jamii. Kwa hiyo tumeona mabadiliko ya mfuko kukua kwa haraka mara mbili katika kipindi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naamini pia kuwepo kwa hoteli hii utafungua fursa mpya za kufanyika mikutano ya kimataifa hapa Dodoma na hivyo kuongeza mnyororo wa thamani. Pia kukamilika kwa hoteli hii sio tu kutachangia katika kukuza utalii, bali pia kutazalisha ajira zaidi pamoja na kupendezesha jiji letu la Dodoma. Niwahakikishie kwa sababu ya maelezo mliotoa na investment, najua wataalamu wamechakata kweli kweli kabisa kuona kuwa mradi huu unalipa, ndio maana mmekubaliwa kuufanya. Lakini mimi niwahakikishie kuwa mradi huu ni kweli utalipa, hao wataalamu wamefanya kitu halisi.
Pamoja na kwamba tuna majukumu yale ya msingi kabisa ya kusajili wanachama na waajiri pamoja na kukusanya michango, lakini hili la uwekezaji ni jukumu la kipekee kwa sababu kwanza linatakiwa lifanyike kwa umakini mkubwa sana na pili lisipofanyika kwa umakini huo na kuleta kipato cha kutosha, basi tutashindwa kutimiza jukumu letu la kulipa mafao. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mafao ambayo NSSF kwa mfano tunalipa sisi yanazidi sana ile michango ambayo mwanachama amekuwa amechangia kwa kipindi chake cha utumishi wote. Sasa hizo fedha za ziada tutapata wapi? Zinapatikana kupitia uwekezaji, na ndio maana jambo hili ni muhimu sana. Umemsikia Injinia Pantaleo hapo akizungumzia jinsi ambavyo kabla ya kuruhusiwa kujenga hapa tumelazimika kupata vibali mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kibali cha ofisi ya Waziri Mkuu, kibali cha Benki ya Tanzania, kibali cha Treasury Registrar, kibali cha Wizara ya Fedha. Sasa yote haya yanalenga kuhakikisha kwamba hatukosei. Tunawekeza katika miradi ambayo kwa kweli inatupa faida. Mradi huu utagharimu takriban shilingi za Kitanzania 148.4, karibia bilioni 150. Lakini pia kama utavyokumbuka Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitembelea mradi wetu wa Mwanza kama huu. Alivutiwa sana na uwekezaji ule na akawa ameagiza kwamba kama tuta identify maeneo mengine nchini na baada ya kufanya tathmini ambayo itaonyesha kwamba tukiwekeza katika maeneo hayo na miradi hiyo italipa kwa matarajio ya mfuko na kwa vigezo vya uwekezaji, basi tuendelee. Hayo alituagiza, na kwa jinsi hiyo basi utekelezaji wa mradi huu Mheshimiwa mgeni rasmi unaendana pia na maagizo aliyotoa Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 14 mwezi wa Juni mwaka jana kule Mwanza.
Tumeshafanya feasibility study na tunamshukuru Mungu kwamba imekuja iko feasible, na tumeshampata mwendesha hoteli ambaye atakuwa ni kampuni ya Accor Hospitality ambayo iko based Dubai, lakini brand itakokuwa hapa ni Novotel. Kama unavyojua ni 5 star, lakini brand itakokuwa hapa ni Novotel Hotel. Nadhani kama watu mmetembea sehemu mbalimbali mmeshawahi kukutana nayo. Na tumeshafanya utathmini ya mazingira ya hapa, tumeshafanya ile draft final, tumeshaipokea, tunasubiri tu mkandarasi akiingia hapa tuweze kumalizia.
Na ujenzi hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itakuwa ni kwa mfumo wa design and build. Mkandarasi ndiye ata design na ndiye atajenga. Tunategemea manunuzi yatakamilika Machi na maandalizi ya ujenzi Aprili na Mei tutaanza ujenzi wa jengo hili. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunategemea jengo hili ujenzi wake utachukua miaka 3, kwa mpaka 2028 tutakuwa operational.